Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imempata na hatia mbunge wa Kigoma Mjini na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe katika kesi ya uchochezi iliyokuwa inamkabili na kumhukumu kutokutoa au kuandika maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Mwanahabari wetu Juma Kapalatu anaripoti.
Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe amehukumiwa baada ya kutiwa hatiani katika mashtaka matatu aliyokuwa na mkabili ikiwemo kutoa maneno ya uchochezi dhidi ya jeshi la polisi. Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu Huruma Shaidi baada ya kuridhika na ushahidi wa mashahidi 15 wa upande wa mashtaka na kuzingatia utetezi wa Mheshimiwa Zitto pamoja na mashahidi wake 7. Akisoma hukumu hiyo kwa muda wa saa 1:30, hakimu Shaidi amesema maneno aliyotoa Mheshimiwa Zitto hayana ukweli na makali na magumu ambayo yameshindwa kuthibitishwa na ukweli usiotia shaka wakati wote wa utetezi. Hakimu Shaidi amesema anamtia hatiani Mheshimiwa Zitto na kumtaka asiandike wala kutoa maneno ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja, na kama kuna upande haujaridhika na hukumu hiyo, milango ya kukata rufaa ipo wazi. Awali wakili wa serikali mkuu Renatus Mkude akisaidiana wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon aliomba mahakama kumpatia Mheshimiwa Zitto adhabu kali ili iwe fundisho kwake na watu wengine wenye kutoa maneno ya lugha ya uchochezi kwa wananchi. Hata hivyo, wakili wa utetezi Frenki Mwakibolwa akisaidiana wakili Jebra Kambole aliomba mahakama kutokutoa adhabu kali kwa kuwa mshtakiwa ni baba wa watoto wadogo wanne na kwamba hajawahi kuwa na rekodi za jinai kwenye mahakama. Baada ya hukumu hiyo, upande wa utetezi umesema utakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo.
Na kwa kuwa tayari kuna conviction, kuna hatia na amekutwa na hatia, sisi kama mawakili tutakaa na timu na kujadiliana, lakini kimsingi uamuzi huo sisi hatujaufurahia. Tutachukua hatua za kukata rufaa kwa sababu sheria zinatuongoza hivyo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A inasema kama hujaridhika na maamuzi ya chombo chochote unapaswa kukata rufaa.
Wakati hukumu hiyo ikiendelea kusomwa nje ya viwanja vya mahakama, ulinzi mkali wa jeshi la polisi ulikuwa umeimarishwa. Kesi iliyokuwa inamkabili kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe ilianza kusikilizwa mwaka 2018 na leo hii Mei 29 mwaka 2020 imefikia tamati yake mara baada ya hukumu kutolewa katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Juma Kapalatu, ITV.